Hebu nipe kidogo, maana naisikia kama
Sema lonely.
oya, sio poa.
Alafu mnaniambia oh, DJ Musa wa dedication. Subiri.
QJ sio poa. Hizi sauti bado unazo hizi?
Zipo nyingi sana.
Eh?
365.
Ah, wala.
Kama mwaka.
Unajua nikwambie kitu.
Yep.
Vijana sasa hivi wengine ukiwaambia wapige hapo kama walivyopiga wewe saizi hapo.
Ngoma. Hata vile
Akupiga napiga. Ila baada ya kumaliza kupiga sikia.
Mimi hamna.
alafu kuna
Kafu kafu bila utundo kama hapo alivyopiga wewe. QJ mtupe moja hapa. Hiyo hiyo Lonely.
kwa mfano ile
Ngoja hapo hapo QJ tupe hapa moja.
Lonely.
Umeona balaa hilo?
Alafu hajakoa.
Afu
au kuna zile sauti za kwenye Sifai ile kama zile ngumu sana zile.
anasema misifa.
Sasa hivi.
Anasema mi singefai.
Oho.
Anasema mi.
Oya, sio poa mzee.
Da.
Alafu
Sio poa QJ, kuna salamu zako nyingi sana huku Twitter na kwingineko, nashindwa kuzisoma kwa sababu nikianza kusoma comments za watu nitashindwa kuendelea na kipindi huku.
Yep.
By the way, Lonely bwana, nafikiri huu ni wimbo ambao pia ulikuwa unapendwa mpaka na watu wa rap, yani hadi wana hip hop, eh? Nasema uongo mwanangu?
Sure.
Yani ilikuwa miongoni mwa nyimbo chache ambazo hata wana hip hop walikuwa wana bang nazo sana Lonely.
Kweli. Wanasikiliza.
Kwanza haikukaa, yani unajua ilikuwa kama zuku hivi unajua, eh?
Yep.
Kwa hiyo bado ilikuwa iko kinyumbani, ilikuwa ina vibes zote za kinyumbani, lakini pia jinsi ambavyo ulivyopita ilikuwa inafurahisha sana.
Ndio.
Sasa hii ulikuwa ni wimbo ambao ulichukua watu wazima, ukachukua vijana, yani wote watu wakati wote wakawa wanaupenda wimbo.
Yeah. Yeah.
Na mimi mwenyewe wakati huo mimi kipindi hicho nilikuwa hip hop babu, lakini nilikuwa naipenda.
No.
Yani
Hiyo unajua kingine nafikiri ni kwa sababu aligonga makochali.
nilikuwa naipenda.
Sasa ile midondoko midondoko ina vitu fulani vya tofauti.
Kuna kama bounce hivi
Hip hop hip
Yeah.
kidogo, Kuna kama bounce fulani hivi.
hop tu.
Yeah. Na kipindi hicho nafikiri Marco Chali ndo alikuwa ameshaingia MJ pale.
So Lonely alipiga mako yote, alipiga mwenyewe.
Yeah. Ila alinipigia simu ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Wewe ibuka studio.
Inavyoonekana alikuwa anamzika na hii beat nini au ilikuwaje?
Sijui sikio ilikuwaje. Yaani maana da. Huu wimbo tulifanya ndani ya masaa 3 ukawa umeisha.
Wacha bana. Kwa siku moja tu ilifanyika Lonely.
Siku moja tu. Ndio maana nikakwambia muziki ni hisia. Ukishakuwa na hisia yani kufanya kitu ni rahisi.
Yeah, okay.
Lakini ukiwa hauna hisia huwezi. Zile feelings za kufanya kile kitu unakuwa huwezi.
I see. So the idea, you know, nyimbo zako ni kama zilikuwa zina series. Sifai, Sitorudi, Lonely.
Yeah.
Bado nyingine zinakuja.
The idea ilikuwa, the idea Lonely ilikuwaje?
Hii idea unamzungumzia mwanamke ambaye ni mpenzi wako, umekaa naye huyu au kukwazana naye wala nini, isipokuwa tu aliaga akasema anakwenda wapi? Nyumbani, lakini katika kurudi amekawia. Sasa kwa hiyo hii unamtumia kama ujumbe, nimebaki lonely, naomba urudi.
Kwa hiyo hii haikuwa na kugusa directly, eh?
Hapana, hii ndio maana nikakwambia kuna kuandika.
Anazipangua.
Anapangua.
Anazipangua.
Anasema subiri, utaingia tu. Utaingia tu. Watu wanakusikiliza huko.
Yeah. Lakini this time yani jinsi ambavyo pia ilivyopokelewa na nini, how was it kulingana na zile ambazo zilizopita, kwa sababu tayari ulikuwa una balala Sifai hapo nyuma na tayari ilikuwa limeshatibua yani unajua.
Nimeshatibua ile mbaya, ile mbaya.
Yeah, sikumbuki uzito ulipewa the same ama
Hii ilipendwa na watu kwa kiasi chake, japo hii nilikuwa nahitaji pia, yani kwamba jinsi ninavyoandika mziki wangu napenda asikilize kuanzia mtoto mpaka mzee. Ndio kitu ambacho napenda kujitahidi sana iwe hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikafanya design. Kwa hiyo kama nilipoteza watu katika R&B, basi kuna watu niliwapata katika Zuku, na pia nilipata watu tofauti tofauti, warika tofauti tofauti. Yeah.
All right. Sawa sawa. Natamani ilichukua wimbo bora wa R&B, 2009, ambayo unajua shida zile nani nyingi, record nyingi zipo kwenye kuanzia 2011 zimeanza kutunzwa kwenye mitandao na nini.
Yeah, ile 2009.
Unaweza ukakumbuka nominations. Of course ilishinda na hii, ila nakumbuka hakukuwa na complain.
Kumbukumbu si hapana.
Yeah, but ilishinda, sio?
Yeah, ilishinda, yeah.
Yeah. So at a time muli Wakali Kwanza ilileta taswira mpya kwenye game, ilileta mabadiliko mapya pia, but Makochali was like a brother hivi, eh?
Ndio. Ndio.
Manake inaonekana sasa alikuwa anawapatia sana. Sasa kwa mfano kwako wewe, from Master J to Say Records, unajua to Say, lakini ukafit tena na Mako, unajua, and
Ndio. Mako pia ukae ukikumbuka, mimi kama nilivyokuambia nimefanya collab nyingi sana.
ndio.
Kwa hiyo nimetembea studio nyingi sana tofauti tofauti. Kwa hiyo Mako mimi nakutana naye ilikuwa ni Kama Kawa kwa G Solo.
Kama Kawa, yeah, Kama Kawa Records.
Kwa hiyo baada ya kutoka Kama Kawa ndipo akahamia MJ.
MJ Records, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu pia ambaye alikuwa ananijua mimi napenda kitu cha namna gani.
Okay.
Kwa hiyo tukirudi katika point ile tulipozungumza mwanzo kwamba unaweza kukuta instrument mka create wewe pamoja na producer kwa kushare idea, au unaweza kukuta instrument kaitengeneza producer then wewe uchague ni ipi itakayokufaa katika kuandika.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni mojawapo pia instrument ambayo ilikuwa imetengenezwa, tukaja tukaandikia juu yake.
Yeah.
Hii sisi hatukuweka mawazo yetu katika kushare idea ya kutengeneza. Hii ali create yeye mwenyewe Mako, then tukaja tukaifanya.
Mzee, kama kawaida wewe ndo anakusakizia sauti za juu.
Yeah, kama kawaida.
Make umu. Make alikuwa anakusakizia ni bwana, wewe ndo piga hizo za juu hizo.
Yeah. Kila mbuzi anasema kila mtu anajikuna pale anapofikia. Kwa hiyo sasa unapokuwa ufiki kule unaona mwenzako anafika, kwa hiyo inabidi umsakizie afanye. Kwa hiyo ndio maana tulikawa watatu kwa sababu kila mmoja ana uwezo wake.
Yeah. Jocelyn najua ana uwezo wa kuimba pia, lakini mlikuwa mnamfanya kama rapper.
Yeah. Yeah.
Yeye kwa alikuwa anapokeaje kwenye group?
Jos, of course, yani ukimwangalia Jos anapenda kuimba na kurap. Ndio style ambayo amependa kujitengenezea hiyo.
Kujitengenezea, okay. Sasa Q Jay, nini kilivunja ili kundi letu pendwa, rafiki yangu? Yani hili ni kundi letu pendwa kabisa. And siku moja nikasema kama mimi nikiambua bwana, labda tunakupa hela hii, turudishie moja ya makundi ambayo unahisi kwamba yataweza kupambana na watu walioko sasa hivi. Nikamwambia yani mimi definitely, yani ukiniamsha usingizini nitasema Wakali Kwanza. Yani nikiwasikia kabisa naona kabisa, unajua as a group wakirudi, yani hamna mtu anasimama mbele.
Yeah.
What really happened? Because yani ili disappear tu taratibu, yani mpaka
Nafikiri ni majukumu na changamoto za hapa na pale, kwa sababu sisi ni binadamu. Hauwezi tu siku zote ukawa unaishi ukawa haupati matatizo.
Matatizo.
Ya, kuna matatizo yanatokea, lakini pia tunakuwa kipindi kile kama unakumbuka ni vijana, sasa hivi watu wana familia zao.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo sasa ule muda inabidi kutenga kwa umakini, na unapopata nafasi basi inabidi uitumie ipasavyo. So kundi halijavunjika, lipo, isipokuwa kila mmoja kwa sasa hivi naweza kusema kwamba anafanya kazi solo solo. Unaona eh? Kutupata kwa pamoja hivi, kutuweka kwa pamoja inabidi iwe management. Umeelewa? Lakini sisi kama sisi tuseme yani tukutane, kila mtu ana majukumu yake. Unaona? Ili kutupata kwa pamoja, yani lazima kuwepo na management ambayo inatusimamia kwamba wewe kaeni hapa. Kuna hii 1 2 3 4 5. Kuna kitu gani mnahitaji? Unaelewa? Kufanya biashara.
Okay. Apart from, kuna mambo mawili nayasikia kwamba it's either mligombana na uongozi, lakini labda watu ambao walikuwa wanawasimamia wakati ule, sijajua what really happened. Lakini kingine, ego baina yenu, yani kwa sababu wote sasa, watu watatu mlikuwa mna uwezo. You know, Makamua ana uwezo mkubwa, amesha prove akiwa mwenyewe solo.
Yeah.
Wewe ulikuwa una uwezo mkubwa, umesha prove kwamba wewe ni mkali ukiwa solo.
Ndio.
Na Jocelyn naye tayari ana album, ana nini, naye alisha prove kwamba yeye ni mkali. Ikawa ni ngumu sasa kuweza kwenda pamoja because ya ndio hivyo. Lakini tayari hii bond ilikuwa ni bond hatari sana, yani mngeweza kusumbua kwa muda mrefu sana, yani kama mngeamua kukaa pamoja.
Kweli.
Lakini pia yawezekana ikawa labda kuna kitu hatukijui, labda ushawishi wa mtu mmoja. You know, makundi mengi yalikuwa mtu anapita katikati anawapasua, mimi nitakuchukua wewe, achana na hawa na nini, sijui hapo What was behind that?
Kwa sisi kama nilivyokuambia.
Yeah.
Sisi hatuku yani kwa mimi hapa nijisemee mimi.
Yeah.
Sawa, mimi sina ukorofi na mtangazaji yeyote, msanii yeyote, producer yeyote.
Yeah, kwako. Yeah, definitely.
Sidhani kama na kitu kama hicho.
Okay.
Na hata MJ mwenyewe mara ya mwisho naongea naye, ndiongea naye wakati yupo maeneo ya Masaki studio, kipindi hicho ilikuwa iko Masaki kule kabla haijahamishiwa Mikocheni.
Masaki.
Ya tulimalizana vizuri then nikaondoka.
Okay.
Kwa sababu nilisaini mkataba wangu mimi na yeye, na Mark pia alisaini mkataba wake. Kwa hiyo kila mmoja alisaini. Ila katika kusaini sasa baadaye ndio ikawa kwamba inabidi tufanye kazi ya pamoja, kwamba tukifanya wote watatu itakuwa safi. Ila ile joint ilianza watu wawili, kwa sababu Jos kipindi kile yeye ndo alikuwa alitoka kidogo. Unaona, lakini baada ya kuja tena kufanya hii ngoma ya Natamani, ndipo Marco akashauri akasema kwa nini pia msimweke Jocelyn humu ndani. Naona kama kuna chemistry fulani hivi ambayo mnaendana.
Okay.
Ndipo tukaamua kuifanya Natamani na ikafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
QJ, unaamini kwamba kutoweka kwa this group ndio ikawa mwanzo wa nyinyi kuanza kupotea taratibu, yani not exactly kwamba mmepotea kwamba hamfanyi kazi na lakini ile kupata ile nafasi airtime na nini?
Hilo naweza kusema hivyo kwa sababu kuna ile kujibweteka. Unapopata kazi ifanye. Yani vipindi vinakwenda na kubadilika. Unaona eh? Kipindi kile mtu unaweza ukatoa wimbo mmoja ukakaa miezi 6 au hata mwaka, lakini sasa hivi wasanii ni wengi mno.
Okay.
Kwa hiyo unapoacha ile nafasi yako lazima kuna mtu anakuja na hii anaicover.
Anaicover. Exactly.
Kwa hiyo usiposimama kwenye sehemu yako basi kaa ukijua kwamba kuna mtu atakuja atakava hapo. Na kama unavyojua pia mziki hauna bingwa.
Yeah, kweli.
Hauna mwenyewe tuseme.
Yeah.
Leo zamu yangu, kesho zamu ya mwingine. Na ili uweze kustick basi unabidi uwe ni mtu wa kujituma sana, kubadilika badilika pia.
Okay.
Kwa siku unakula makande tu kila siku huwezi kupata afya. Inabidi ule makande, siku nyingine ugali, siku nyingine ndizi. Vitu kama hivyo.
I got you, QJ. Baada ya hapo QJ, mambo yakawa mengi sana. Unajua QJ, kuna kipindi ukapotea kabisa, yani kwamba ukawa kwenye ramani, yani nobody know yani uko wapi.
Ndio. Yeah.
Umeona bana. Ndio yakatokea maneno mengi sasa, kama ambavyo nakumbuka si tulikutafuta kwa sababu bwana QJ bwana sasa hivi hafanyi tena mziki, QJ ni kama vile amechanganyikiwa na nini, unajua tulikutafuta tukaongea.
Ndio. Yeah.
But leo nimefurahi tumeonana uko healthy, uko na furaha na tumeweza kushare stories ambazo hata tulikuwa hatujui.
Yep. Ndio.
Mtu ambaye hayuko happy hawezi kutupa stories hizi. Au
Kabisa.
Ah, kweli.
unasemaje bwana? Au unasemaje?
Ingawa spana kakwepa.
Yeah, mtu ambaye kwanza asingekubali hata kuja, yani mtu ambaye unajua.
Ndio.
Chafiki.
So ningependa walau leo, kwa sababu kipindi chote hichi QJ hukuwa unaongea na hukuongea.
Yeah.
So zilikuwa ni stories za upande mmoja, yani ni kama vile watu hawakutaka kukusikia wewe. So unaweza walau kwa ufupi ukatuambia what really happened na kwa nini ilifikia watu wakaongea vile, na kwa kiasi gani pia iliumiza upande wako na familia yako pia, kwamba watu wanazungumza vitu ambavyo pengine vilikuwa vinaumiza familia.
Yeah. Nachoweza kusema ni kwamba kikweli kuna kipindi niliyumba kidogo, nisiwe mwongo.
Okay.
Lakini ni mambo ya kifamilia tu.
Familia, okay.
Yeah, so sitapenda sana kuyazungumzia cause sitaki kuwapa watu manufaa au faida wakati jambo ni la kwangu.
Sawa sawa kabisa. Ya kwako, yeah.
Kwa hiyo jambo langu natakiwa nilisimamie mimi mwenyewe.
Exactly.
Unachotakiwa hapa kuzungumza ni swala la music, ambapo watu wengi wananifahamu kuhusu hilo.
La music, yeah. Sawa sawa.
Na kingine mimi sikuwa karibu sana na mitandao. Na kama unavyojua kuna kipindi wanasema kulikuwa kuna nini, kuna hizi kiki. Kwa hiyo mtu anaweza kaamua kuandika chochote tu kile anachojisikia, alimradi aweze kupata viewers.
Kiki, yeah.
Unaona apate kuuza. Nika Tolea mfano mmoja, sawa, watu walisema vile, mimi siwezi nikasafisha kwa sababu ni sawa, sifa mbaya ni sawa na mtu amebeba gunia la manyoya afu kapanda juu ya gorofa afu akapukuta pap, kwa hiyo linatawanyika.
Inatawanyika kwa upepo yani.
Sasa kulisafisha sasa jina lako kama limechafuka, ndio sasa nakwambia nenda kaokote ile nyoya moja moja afu uweke, ukusanye, arudi yote kwenye mfuko,
Yeah.
Gunia lijae
Yeah,
utayapata?
tena.
huwezi kupata.
Huwezi kupata. So
Huwezi kupata.
Inawezekana.
sio kila mtu ataamini kwamba wachache watakaosikia kwamba nimezungumza hivi kwamba Q hakuwa vile,
Yeah.
lakini hao hao watapeleka taarifa kwa wengine,
Yeah, definitely.
na huwezi kumng'ang'aniza eti mtu mimi bwana mimi sio chizi. Sasa ukisema mimi sio chizi, ule utaonekana chizi. Nitakupa mfano mmoja.
Yeah.
Ukisema mimi sio chizi, ule ndio utaonekana ni chizi kweli.
Yeah.
Basi yani kuna mtu mmoja labda anakoga mtoni, ana akili zake timamu kabisa, kavua nguo zake kaeka kaziweka pembeni, anakoga, akaja chizi akazivaa zile nguo afu akaanza kukimbia.
Yeah. Pembeni. Yeah.
Wewe ambao unakoga ukaanza kumkimbiza yule chizi, unafikiri nani ataonekana chizi?
Definitely. Ni wewe ambaye unatoka mtupu. Definitely kabisa.
Nadhani umenipata. So sikutaka nijitetee sana, ila wanasema vitendo ndio vinaongea.
Yeah. Vinaongea.
Yeah.
Okay.
Mdomo nyumba ya maneno, kichwa nyumba ya ubongo.
Umemaliza. Umemaliza Q Jay.